Mke wa mtoto wangu.
Ah, jamaa wangu sana huyo.
Kwa hiyo hujui kama ameoa?
Sasa sijui hajaniambia sana.
Eh, bwana atakwambia labda kuona.
Ah, sawa.
Na asante.
Ah.
Napenda we uniweke moyoni, niweke moyoni, unithamini, uniamini, baby. Niamini, unithamini.
Na marhaba za asubuhi. Sasa mimi na mawazo ni wananchi. Kwa mazuri mliyofanyia mliyaoni kabisa.
Sio wananchi wote.
Ni wote. Sababu yaani tatizo lawama lawama zinakuwa lawama.
Kwani kuna nini?
Yaani yapo mengi mlioniongelea kijiji chenu hiki. Nashindwa kuelewa na kuelewa.
Mimi na zangu ndani.
Huwezi kukosa kuyajua, unayajua, najua kila mmoja ananificha.
Yaani mimi ni kutoka ndani na sokoni,
Haya, nyie endeleeni hivyo.
Niamini, unithamini, uniweke moyoni, niweke moyoni, uniamini, unithamini, uniweke moyoni. Niamini, unithamini, uniweke moyoni, niweke moyoni, uniamini.
Yaani wewe mwanaume umekaa hapo unaangalia movie. Yaani wewe mwanaume, yaani bado hataki uende kufanya kazi huko kaa unaangalia movie, unategemea utakula nini?
Jamani. Yaani hata kuangalia TV hadi mpaka wewe ufikie hatua ya kunipiga na
Hivi kuanzia asubuhi umeamka mpaka sasa hivi hujaenda kufanya kazi yoyote, unategemea mimi ndio niende nifanye kazi nikuletee ule? Hivi wewe ndio mwanaume au mimi ndio mwanaume?
Jamani, mimi ndio naijua majukumu. Mimi najua muda wangu wa kwenda kufanya kazi. Sasa kuangalia kwa dakika 2 tu kuangalia TV tu ndio imekuwa kelele.
Muda wako wa kwenda hivi, nikuulize kitu. Wewe ni mwanaume unayejielewa, unayejitambua kabisa, unaamka asubuhi, unasukutua meno, unakaa kwenye kochi, unaanza kuangalia movie. Hivi zima akili kweli?
Kwa hiyo mimi muda wangu wa kufanya kazi ndio najua. Sasa wewe unatoka huko unalalamika sijui nini. Yaani kuangalia TV muda mchache tu ndio tumia kuangalia TV jamani.
Yaani sijui nilijichanganyaje kuolewa na wewe mwanaume.
Mbona
Yaani mwanaume una mbele, una nyuma, ujielewi. Yaani sijui upo upoje, yaani wanaume wengine ni kama nuksi jamani. Yaani umekaa tu umerelax, umeshikilia malimo tayari tunaangalia movie, unaangalia movie. Hizi movie zinakulisha.
hebu kaa kimya bwana, mimi naangalia movie yangu hapo, mimi unanipigia kelele sielewi hata ninachoangalia.
Kwa hiyo hii movie ina faida kuliko mimi, si ndio? Mimi na movie kipi chenye faida? Hmm?
Yaani wanawake bwana. Sasa kwa hiyo ukikaa kimya mimi nikaendelea na mambo yangu, si mimi kazi nitaenda.
Mambo yako utakula hiyo movie. Au beba basi hiyo TV uile.
Hebu angalia mke wangu, hebu angalia movie, hebu angalia. Angalia. Unaona? Yaani movie yaani kwa kweli.
Hivi unajua wewe mwanaume unachekesha. Yaani unafanya mtu acheke bila confidence hata ya kucheka.
Yaani wewe sio hivyo. Yaani tunaangalia tu kidogo, njoo kaa kwanza uangalie. Hebu angalia. Angalia.
Wanaume wengine jamani, wanaume wengine jamani, jamani, mimi sijui nilifeli wapi.
Yaani kwa kweli.
Wanaume wengine bwana ni kama nuksi tu kuharibiana siku asubuhi asubuhi.
Ah. Ni mwanamke vipi? Ngoja mimi nitembee. Maana sasa utakaa ndani unaanza kunipigia kelele.
Nenda huko utajua unaenda wapi huko, utajua mwenyewe huko.
Haya, kana ya kana wewe na wewe uangalie hapo. Mimi najua furaha yako ulikuwa unataka na wewe kuangalia ili kisha na wewe upate nafasi.
Utajua wewe. Wanaume wengine ni kama kutiana nuksi asubuhi asubuhi.
Niamini, unithamini, uniweke moyoni, niweke moyoni, uniamini, unithamini, uniamini. Napenda wewe.
Halo Anjo.
Mambo,
Uniweke moyoni, niweke moyoni,
hali yako? Unasemaje?
Unithamini, uniamini.
Haya bwana, tutaonana lini?
Napenda wewe.
Leo jioni?
Niamini, Unithamini, Uniweke moyoni, niweke moyoni,
Haya. Enyo. Sasa sokoni utaenda saa ngapi?
Niamini, unithamini.
Nilikuwa nataka kumtuma sokoni lakini haonekani.
Niamini, Unithamini,
Karibu. Karibu mgeni.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Ingia ndani.
Niweke
Shikamoo mama.
Marahaba, hujambo?
Sijambo.
Za huko?
Unithamini,
Lakini nilikuwa nimesubiri.
Shambani huko.
Napenda wewe,
Sisi wazee tunataka kukaa tunalimalima.
Oh, nataka kwenda shambani.
Maharage huku naona imekauka.
Sawa, na mvua hizi zinakuokoa kweli hizi mvua?
Sasa utafanyaje? Za kila siku.
Aisee.
Mambo mengine Nyumbani
Mambo shwari. Hawajambo, wanakusalimia.
Afadhali. Wewe uko mzima?
Niko mzima tu wa afya. Sasa mama, mimi kilichonileta kuja kuuliza kwanza, hivi mwenyekiti unamuonaje kwa mfano?
Moyoni,
Msikia wanasema maneno eti anakula rushwa.
Maana juzi nilipeleka kesi ya juzi, kesi ya Uchebe. Uchebe alikuwa shilingi 30,000. Sasa muda tuliopeana hujafika, akaja kudai kabla ya hapo. Sasa nikamwambia mimi sina hela, subiri nini. Hapo akaanza kunitisha tisha. Sasa nikaenda pale kwa mwenyekiti kumuelezea shida zangu, ananiambia tu kusikiliza kesi yangu hadi nimpe hela. Eti hela akawa. Sasa nikajiuliza hela akawa vipi vipi kwa watu ndio wanavyopelekwa hivi hivi au sielewi.
Alikuwa anawashauri lakini
Mimi sijui, niweza nyewe waliompa kura mkamchagua, labda nyewe mlimuona ni mzee
Sasa tulimwambia kwamba wewe unawashauri.
Nice.
Sasa mwenyewe alijiamulia we mwenyewe.
Hakutuita mpaka na waleo mimi sijaona anatuita, sijaona chochote, mimi nimesubiria.
Sasa mimi mtaani hapa mimi niko mama mlezi. Tena niko mungoni mwake kwa kuwa mimi niko mshauri wake. Lakini mbona hakuniita kwamba uje tuulize kesi hii au inaenda?
Napenda wewe.
Sasa mama, na ndio maana hata mimi nimekuja kwako kuchukua nini ushauri, yani kama mtu mzima.
Hakunihusisha. Hivi kwa wajumbe tuone kwamba tunamweka upande gani kwa ushauri, kwa sababu hivi anajiamulia.
Sasa nitamtoaje kwa wenyekiti hata miaka yake 5 haijatimia? Si lazima tumize miaka 5 au?
Hivyo Hivi ya miaka 5 sisi wajumbe tunafikiria.
Kwa hiyo
Tunaanza tunakaa kwenye kikao hicho, tunamuita mwenyewe, akituzengua tunaweza tukaamua akatoka.
Maana yeye amechaguliwa na wananchi, lakini
Sasa mimi ujumbe wako mimi nitaufikisha huko kwenye wajumbe.
Sawa.
Na mwenyewe tumuite.
Nitaongea naye kitu.
Nitamuona.
Haya mama, kwa hiyo mimi nilikuwa nimekuja kukusalimia, nimeenda. Mchana mwema.
Ushauri wangu ni huo.
Sawa, Mchana mwema mama.
Asante. Hebu na mimi nianze, wajukuu hao wanataka kupikiwa, nianze niwapikie chakula, nije nione kwamba tutaendaendaje kwenye shamba.
Uniamini,